Zaidi ya mahujaji mapadri 100 wamehitimisha safari ya hija iliyoanza Juni 6 hadi 9 mwaka 2022 ikiongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Gervas Nyaisonga ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki TEC. Taarifa ya mwandishi wetu Sister Martha Malugala na Thompson Mpanju inasomwa studioni.
Katika homilia aliyoitoa wakati akiongoza adhimisho la ibada ya misa takatifu ya kuhitimisha hija hiyo iliyofanyika katika kanisa la Mtakatifu Boniface, parokia ya Mkulwe jimboni humo, Askofu Mkuu Nyaisonga amewaalika Wakristo kutafakari juu ya Mama Bikira Maria.
Kwani Bikira Maria alipokea neno la Mungu kwa imani. Akasikia kwanza ujumbe kutoka kwa malaika Gabrieli, akauchakata kichwani mwake, manake akaliweka katika fikra zake. Asipoelewa akauliza, mmesikia kwenye Injili ya leo. Baada ya kuridhika akalipokea neno lile katika roho.
Askofu Mkuu Nyaisonga ameendelea kuzungumzia sifa za Mama Bikira Maria alivyobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa imani tunagawiana chakula cha uzima. Hilo ndilo fumbo linalobebwa na heshima ya Bikira Maria. Alipokea neno kichwani, akaitafakari, hatimaye akalikubali, na kutoka kwake uzima kwa watu wote ukapatikana.
Amewaalika mahujaji na familia ya Mungu kwa ujumla kutafakari maisha ya wito wao wakimwangalia Mama Bikira Maria aliye kielelezo.
Mama huyu alisali na sisi tunahitaji kusali. Mama huyu alikuwa mzazi bikira, mzazi mwaminifu. Sisi pia tuna hadhi ya uzazi huo na tuienzi hadhi hiyo.
Mary Yuda, Tumaini Habari.